Hey guys, thank you so much for your love and your support. Thank you so much for clicking into this video. I really appreciate all of you. So guys, mmekuwa mkiona hii controversial ya hii story yenye imekuwa ikitrend hapa kwa hii mtandao, story ya Lizz, Oga Obinna. Alafu guys mkaona, sijui kama mliona hiyo penye Lizz alikuwa anasema. Sijui kama mlionanga hiyo ni live yake. I think ilikuwa live ya Facebook. Alikuwa akiongea akisema venye demu wa Facebook ni mpoa, venye baby anajituma, vile sijui baby ako nani. Yaani kuna tu vitu mingi anasema kuhusu baby. Akasema baby ni msichana mdogo, anajituma sana. Yeye anafurahia venye baby anapata majobs. Ati anafurahia vile baby ati amejiweka. Sijui kama mliona hiyo video yenye nawaambia. Kuna video yake, hata hiyo video I think niliwekea kwa nilipostingi hapa. Sijui kama mlionanga hiyo video. So ikakuwa akasema ikakuwa sasa ati waende wa meet na baby. Ikakuwa sasa waende wa meet na baby. Alafu mimi kitu kinanishangaza, some of the team babies, sijui akili zenyu zinafanya kazi. Acha tu niongee venye hata kama ni vibaya, hata kama mtajam some of you jamini, but sijueni mfanyi poa. Imagine ati nyinyi some of you mna insist ati end of meet. How can she go and meet Lizz? Like seriously guys. Ati baby mimi niko nyuma yako, mimi ni team baby kabisa, lakini wewe fanya hivi, enda tu meet, enda tu meet, enda tu meet Lizz. Sasa ataje ku meet Lizz surely? Hata nyinyi muone. Kama huyu Lizz mwenyewe ndiye alikuwa anakataa. Alikuwa Lizz mwenyewe mumeona story venye amefanyia Obinna. Nyinyi mumeona kila kitu venye Obinna amezidrop drop hapo, mmeona mpaka akapelekana koti, akamwibia pesa kwa bank, akafanya sijui nini. Yaani tena same same nyinyi mna insist baby akienda meet na Lizz. Like seriously? Aya, nyinyi mmeona kulingana vile Obinna amestate story yake kuanzia day 1 mpaka day ya mwisho. That means huyu dem kuna huyu mama juu ni mama si msichana, ni mtu mkubwa yule. That means huyu mama kuna kitu alitumia kushika Obinna. Hakumshika bure. Ndio mpaka mtu aende atoe 1.9 million akupe. Ndio mtu aende akuachie mpaka gari. Na mpaka umrume umpeleke mpaka koti. You guys mko hapo hivyo, mna insist tu. Baby enda uone Lizz. Baby enda uone Lizz. Huyu mama ni mpoa. Ati baby ati Obinna akikosana na mtu si lazima ati si lazima pia wewe ukosane na yeye. Like seriously you guys, are you guys serious? Huh? Are you guys serious? This same Lizz ndio mliona mpaka mlisikia mpaka Obinna akisema venye hakuandaa bibi anunuliwe gari. Hakutaka. Mlisikia venye alisema hiyo gari, hiyo pesa tunaweka kwa kitu kingine instead of buying baby gari, hiyo pesa tunaweza invest kwa anything else, something else. Yo, you guys bado nyinyi mnaenda tu mna insist ati baby enda meet, enda meet, enda meet Lizz. How can she go and meet Lizz, guys? Mbona nyinyi mnataka demu wa Facebook aende kwa mashida? Alafu some of you mnafikirianga baby ana akili. Some of you, you always think that baby ananga akili. Mimi nawaambianga kama kuna demu mjanja kwa hii dunia, kama kuna demu mwenye ako na akili upstairs yake inafanya kazi poa, ni demu wa Facebook, ni demu wa FB. Yaani kama kuna mtu mwenye akili yake inafanya poa, yani inafanya kazi vizuri na round vizuri, ni baby. Hakuna venye mtu atatokelezea huko hivyo. Hata yeye mwenyewe ameona story venye inazunguka zunguka hivi, imezunguka zunguka hivi, tena bado haijajiekelea kwa mtego. Kwani mnadhania yeye ana akili? Yaani mimi nashindwa. Sijui nyinyi ni fans wa aina gani? Nyinyi ni fans wa aina gani? Mwenye mnataka mtu aingie kwa shida hivi mkiona, alafu at the same time unajua kusema ati uko na kelele sana. Ili tu hata ile nyinyi hamfanyi poa. Hiyo siku kukuwa fan. Mkiendelea kukua hivyo mtaharibu. Acha niseme vile Obinna alisema ile siku. Mtaharibu guys. Mtaharibia huyo msichana. Msikuwe hivyo. Nyinyi msikuwe hivyo. Msikuwe mnataka kumsukuma kwa vitu zingine zenye si mzuri. Yenyewe mnaona kabisa hii ni mbaya. Na nyinyi mnataka msukume huko. Hiyo si poa. Si poa. Mimi kwanza nimefurahia sana venye ajenda kumuona. Nimefurahia kabisa ajenda kumuona. Yaani nimefeel vizuri kabisa. Nyinyi mnamuinsist, enda uone, enda uone. Aya, same same Lizz ndio reason ya weekly show kukatika. Mnajua kama hiyo ndio reason ya weekly show kukatika?
Hiyo ndio reason ya weekly show kukatika, kufungwa. Kwa alikuwa na pressure Obinna, kama unakata, unasikia anakataa anunuliwe hadi gari. Akapressure hadi Obinna kabisa. Ni vile Obinna hataki kutoa hizo story, hata baby hataki kutoa hizo story. Baby ako mature, akili yake inafanya kazi vizuri, niwaambie, akili yake inafanya kazi vizuri. Haiwezi kuja kwanza kuongea vitu vyenye mnafikiria hapa. Sijui kama mnaelewa. Ninyi mmekazana tu. Na same same Lizz ndiye alifanya mpaka weekly show ikakuwa terminated. Ni yeye ndiye alifanya, wadhania ni nani? Si ni yeye na hizi madrama zake. Oh, mara sijui unatritiana na huyo dem. Oh, mara sijui unapeleka huyo dem hoteli. Oh, mara sijui unafanya nini huyo dem. Oh, mara yani hizo tu stories za hivyo za hivyo za hivyo, mara ni mpaka yani story ilikuwa kubwa. Ni vile tu baby kuja aanze kuongea hizi vitu kwa hewani, itakuwa tena ni story nyingine kivyake. Unaona? So acheni kumpressure. Acheni kupressure kabisa baby. Acheni baby afanye kazi yake. Na tulisema guys, tuna support content zake. Tuna watch weekly, tuna watch nini yake, umbea yake kabisa. Una watch leo, unakaa after one day unarudia. Una watch, una watch, una watch kabisa. Kitambo one week ikwishe, aende apost tena ingine. Hiyo weekly show iko imefika hata 100K plus views. Kama venye kama umeona vile hiyo nini ya Kamambi inasonga. Sababu na watch sana. Same same spirit kuja nayo kwa video zake. Same same spirit kuja nayo kwa umbea. Muone kama huyu demo atakuwa juu in terms of views, subscribers, in terms of watch hours, in terms of everything zitapanda. Zitapanda guys. Instead of us fans pushing her aende afanye kitu yenye ni wrong, na yenyewe mnajua tu kabisa hata akienda kuona huyo mama ni kitu yenye hata nyinyi mnaona ni kitu tu yenye haiwezekani. Hakuna mwenye demu wa Facebook ataamka asubuhi ajipake mafuta, aoge vizuri, avae nguo yake poa, ataenda meet Lizz. Nyinyi muone kama hiyo ni ujinga. Ai, mimi hata nimefeel vibaya. Kuna fans wengine hata si fans tena, ni sasa ni kama kiwasha moto. Si fans tena, yani ni watu kukuchoma. Mtu anakusukuma kwa shida. Si poa guys, si msifanye hivyo. Msipush vitu yenye mnaona vizuri haiwezekani. Don't push her. Msimpush venye mnataka kumpush. Support tu, nyinyi msupport tu, support tu video, support nini zake. Support venye kulingana na uwezo wako. Juu some of us, some of them, some of you mwingine hamuna nini, hamuna time, mko busy. Lakini the little time that unapata, enda msupport. Support kama ni videos, support anywhere, support kama ni kwa TikTok, support kama ni kwa, but sana sana tu support kwa nini? Tu support kwa YouTube. YouTube ndio anapata pesa sana. Tu support huko, tu watch ads, tu watch kila kitu, umbea turudie, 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 hata mara 30 rudia kulingana na uwezo wako, repeat it. Si unampusha aenda aone Lizz. Hiyo nguvu ya kupusha aenda aone Lizz, kushinda ukichat huko ukiandika andika vitu. Enda uwatch umbea, rudia umbea, rudia ifike 100K views. Rudia. Sijapenda venye mnafanya. Sijapenda kabisa. Msifanye hivyo. So ni hayo tu kwa sasa. For the returning subscriber, thank you so much. For new subscribers, thank you so much and welcome to the family. I really appreciate. Guys, like, comment, subscribe to the channel if you haven't. So hiyo ndio ilikuwa maoni yangu guys. Msifanye hivyo venye mnafanya. Hiyo pressure mnataka kumpeleka nayo, msimpressure tafadhalini. Msipressure huyu msichana. Acheni naye afanye kazi zake yeye kama yeye na kila kitu kitakuwa sawa. Don't pressure her please. Let's support her na basi. Tusishinde tukimpressure atienda kuone Lizz. Yeye hakuna kwenda kuona Lizz hapa, anaenda kumuona. Hata mimi nikimpata akitaka kwenda kuona Lizz, hata niza hata mkata, naweza mfungia na makamba asiende kumuona. Yeah. Hivyo sasa guys.